Bwana Yesu asifiwe. Nadhani mnanisikia vizuri, si ndio eh? Si mnanisikia watu wa Mungu eh? That's good. Leo ni siku ya pili ya semina yetu ya Living in Kingdom Realities. Na jana tuliweza kuweka msingi mzuri sana kwamba in order for you to experience the realities of the kingdom of God, you must understand the abilities of God. Okay? Na lazima ujue kwamba ufalme wa Mungu sio kitu cha kudhania. Sawa watu wa Mungu eh? Ufalme wa Mungu sio assumption. It's not a guesswork. Do you understand? Ufalme wa Mungu ni kitu ambacho ni halisi. You can touch it, you can see it, you can have it, you can prove it. Uwepo wa ufalme wa Mungu duniani ni halisi, unaonekana kwa macho. Impact yake ni halisi, inaonekana kwenye maisha ya watu. It can have, or I can say, you can even experience by yourself the impact and the reality of the kingdom of God. Kwa hiyo hili somo ambalo tunajifunza, hatujifunzi kama kuongeza masomo mengine tunayojifunza. Tumeelewana watu wa Mungu? Nataka ujifunze hili somo ukiwa na passion ndani yako, ukiwa na shauku ndani yako, ukiwa na ari ndani yako ya kutamani kumuona huyu Mungu anayezungumzwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana watu wa Mungu? Na jana nikaweka foundation nikasema kwamba popote unapozungumza kwa habari ya ufalme wa Mungu, unazungumza kwa habari ya nguvu za Mungu. Umeelewa mtu wa Mungu? Popote unapozungumza kwa habari ya ufalme wa Mungu, unazungumza kwa habari ya nguvu za Mungu. Yesu anatuongoza kwenye sala, anawaambia hivi, nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni, si ndio? Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako. The second thing anasema baada ya kusema ufalme ni wako, anasema na nguvu ni zako. Hiyo ni Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka mstari wa 10 kama sio 11 au 13. Tumeelewana? Kwa hiyo huwezi kutenganisha ufalme wa Mungu na nguvu zake. Huwezi kutenganisha, huwezi kuzungumza stori za ufalme wa Mungu alafu ukaanza kuzungumza stori za nguvu za Mungu. Kwa hiyo popote tunaposema kuhusu ufalme wa Mungu, tunazungumza kuhusu nguvu za nani? Nguvu za Mungu. That is the first proof. Anasema kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu. Maana hivi vitu vinaambatana pamoja. Ufalme wa Mungu unaambatana na nguvu zake. Ufalme wa Mungu unaambatana na utukufu wake. Kwa hiyo mkisema nyinyi mwaka huu kama USCF Mlimani mnataka muishi kwenye uhalisia wa ufalme wa Mungu, maana yake nyinyi mnataka muishi kwenye uhalisia wa nguvu za Mungu. Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananielewa hapa? Narudia tena. Kama nyinyi USCF Mlimani mmekubaliana na mmeamini maono ambayo Mungu amempa mwenyekiti wenu au kiongozi wenu au uongozi wa mwaka huu, si ndio? Ambao maono hayo yanasema kuishi katika uhalisia wa ufalme wa Mungu. Hauwezi kuzungumza kuhusu ufalme wa Mungu bila nguvu za Mungu. Kwa hiyo nyinyi maana yake mnachokitaka, mnataka kile pale. Mnataka muone uhalisia wa nguvu za Mungu katikati ya maisha yenu. Mnataka muone uhalisia wa nguvu za Mungu katikati ya masomo yenu. Mnataka muone uhalisia wa nguvu za Mungu katikati ya uchumi wenu, katikati ya afya zenu. Do you understand? Sema mimi mwaka huu. Sema kwa sauti kama unajiamini wewe. Sema mimi mwaka huu nitauona uhalisia wa nguvu za Mungu kwenye maisha yangu. Siku moja Ayubu aliandika hivi, Ayubu 42 mstari wa 5. Anasema kwamba nimekuwa nikisikia habari zako, lakini sasa nimekuona kwa macho. Watu wengi wanasikia habari za Mungu, watu wengi wanasikia habari za nguvu za Mungu, lakini hawajawahi kuziona kwa macho. One of the prayer ambayo unaweza ukaifanya mwaka huu wewe kama member of this fellowship ni kumwambia Mungu, nimekuwa nikisikia habari za nguvu zako, lakini sasa nataka nizione kwa.
Kwa macho hizo nguvu zako. Nimekuwa nikisikia habari ya nguvu zako kwamba zinaokoa, nguvu zako zinaponya, nguvu zako zinatajirisha, nguvu zako zinafaulisha, nguvu zako zinafanya mambo makubwa ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Mungu, nimekuwa nikisikia, but this time nataka nione kwa macho. Sema katika jina la Yesu. When I say pray, pray with loud voice. Sema katika jina la Yesu. Mwaka huu nimekuwa nikisikia habari zako, nimekuwa nikisikia habari ya matendo yako, lakini sasa hivi nataka nizione kwa macho katika jina la Yesu. Anasemaje pale? Nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio. Wengi hata Yesu tunamzungumza, tunamzungumza Yesu ambaye tumemsikia. Wengi Yesu ambaye tunamhubiri, tunamhubiri Yesu ambaye tumemsikia. Wengi tunamhubiri Yesu ambaye tumemsoma, lakini ni wachache sana ambao wana shuhuda, ambao wana evidence za alama za Yesu kwenye maisha yao. Kwa nini? Hawataki kuziona nguvu zake. Hawataki kuziona nguvu zake. Muulize jirani yako, wewe Yesu unayemfahamu ni yupi? Yesu akumsikia au umemuona? Hasara ya kuishia kumsikia tu Mungu bila kumuona, ipo siku watu wanaweza kumzuia usimwamini Yesu yako. Ipo siku watu wanaweza kukuzuia usimhubiri Yesu wako. Ipo siku watu wanaweza kukuzuia wakakuondolea ujasiri wa kuwa na imani kwa Yesu yako. Hiyo ndio hasara ya kuishia kumsikia tu Yesu bila kumuona. Siku moja mitume walikuwa wanahubiri. Walipokuwa wanahubiri, actually ilikuwa ni muujiza wa kwanza ambao Petro aliufanya. Alipomponya yule kiwete alikuwa amekaa tangu kuzaliwa kwake katika ule mlango uitwao Mzuri, alikuwa hawezi kwenda, si ndio? Petro akamponya. Alipomponya watu, taharuki ikatokea pale. Ilipotokea taharuki, wakawauliza, nyie mnafanya haya kwa mamlaka ya nani? Petro akaanza kuhubiri, tunafanya haya kwa mamlaka ya Yesu. Biblia inasema hivi, wale wakuu wa makuhani wakawakataza, wakasema msihubiri tena kwa jina la Yesu. This was the response of the first disciples. Wakawaambia hivi, hamwezi nyinyi kutuzuia kuyanena habari ya mambo yale ambayo tuliyasikia na tumeona kwa macho yetu. Yoyote aliyeona hazuiliki. Yoyote aliyeona hawezi akazuiwa. Kama ukiona ndani ya Mungu kuna uwezekano wewe kuwa tajiri, hakuna atakayekuzuia. Kama ukiona ndani ya Mungu kuna uwezekano wa kufanikiwa ukiwa chuoni, hakuna atakayekuzuia. Kama ukiona ndani ya Mungu kuna uwezekano wewe kuwa mkuu, hakuna atakayekuzuia. Wakristo wanazuiwa sio kwa sababu hawajawahi kusikia matendo ya Mungu. Wakristo wanazuiliwa kwa sababu hawajawahi kuona kwa macho yao matendo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako muda wa story umeshaisha. Mwambie tena hatutaki tena story sasa hivi. Yes. Yes. Sio kama mmepata hilo andiko. Almost ni mshaika. Petro anasemaje? Yes. 3:16. Na kwa imani katika jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na kumjua, na imani ile. There is a verse they were debating. I think, hebu angalia mstari wa 19 kama sio hiyo hiyo hiyo, kama sio hiyo 4, kama sio Matendo 3, Matendo 4. Ipo. They were debating. Wanaambiwa wasihitaji kwa jina la Yesu. Akasema hamwezi kutuzuia kuyanena yale ambayo tumeyaona na kuyasikia. Mwanangu, unajua kwa nini unazuilika? Hujaona. Hujaona. Kwenye unachokiamini wewe umeishia kusikia. Wewe umeishia kusikia kama Mungu anaweza. Wewe umeishia kusikia kama Mungu anaweza kufanikisha. Umeishia kusikia. Umeishia kusikia. Ila siku utakapoona. Siku utakapoona kwamba oh, sasa nimeona. My God. Ombi ambalo Paulo aliwaombea kanisa la Efeso, aliwaambia hivi, Mungu wa baba yangu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape nyinyi roho ya hekima na roho ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, ili mpate kujua tumaini la wito wake jinsi lilivyo. Haleluya. Haleluya. Mimi ningekuwa nasoma USCF Mlimani, ningekuwa nasali hapa. Yaani huu mwaka ningehakikisha every dream that I have, every goal that I have in this year, it come to pass. It come to pass. It come to pass. Kwa sababu gani hatuwezi kuzungumza habari za ufalme wa Mungu hapo zisionekane kwenye maisha yako? Umeelewa? Haiwezekani, it is impossible. Yaani mimi sijaja kukupa story za Yesu.
Paulo anasema hivi, nataka nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake. Moja ya kitu ambacho Paulo alikuwa anatamani kukijua ni kuhusu nguvu za Mungu. Mnaelewa watu wa Mungu? Natamani kila mmoja wetu hapa ndani yake atengeneze shauku. Hivi hizi nguvu za Mungu ndo zipi? Hivi hizi nguvu za Mungu ndo zikoje? Hivi hizi nguvu za Mungu ndo zinatendaje kazi? Tunaelewana watu wa Mungu? Kuna mahali nataka niwapeleke. Hapa tu nilikuwa na cement mzigo wangu wa jana. Sawa eh? Kwa hiyo ni ngumu kuzungumza kuhusu habari za ufalme wa Mungu bila nguvu zake. Wewe utakuwa mpiga porojo. Umeelewa? Yaani utakuwa mpiga porojo. Unazungumza habari za ufalme wa Mungu, unasema wewe ni mtoto wa Mungu na una nguvu zake. Watu watakuloga mchana kweupe. I tell you the truth. Unasema ni mtoto wa Mungu na una nguvu zake, watu wanakutengenezea ajali, unakufa hapo barabarani, unatolewa kafara. Umeelewa? Yaani usione kawaida. Yaani mtoto wa Mungu inabidi uwe kawaida, uwe na nguvu za Mungu, utembee kwenye nguvu za Mungu. Ila changamoto ni kwamba mmekuwa na mafundisho na mazoea tangu mnakuwa UKWATA na CASFETA kwamba nguvu za Mungu ni pepo kuanguka, nguvu za Mungu ni mtu kupiga kelele katikati ya ibada, ndio nguvu za Mungu. Yaani kwa ndo akili yenu yote iko hapo. Kwa when we talk about the power of God, mnasubiria hapa ni ubiri, afu mtu alipuke pepo. Huyu mtumishi ana upako, huyu mtumishi ana upako. Oh. Kwa hapo kwa sababu nahubiri hivi, hakuna pepo linalotoka, sina upako. Ndio mwingine akili yake anamwambia hivyo. Kama mtumishi akija hapa akilipua pepo ndio upako. Alafu mtumishi mwingine akifundisha tu kawaida bila kulipua pepo sio upako. Who told you? Who told you? Kutoa pepo is not about even the power of God. Kutoa pepo ni ishara ya kila anayeamini. Hey. Yaani hata wewe hapo, si umemwamini Yesu? Si umemwamini Yesu wewe? Unatakiwa utoe pepo hosteli kwenu. Unatakiwa utoe pepo ulipopanga huko mtaani. It's not about the preachers work. Sio swala la kazi ya wahubiri kutoa pepo. Yaani kutoa pepo is not about the power. It's about the belief, it's about the faith. Biblia inasema kwenye Matendo Marko 16:17, ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, kwa jina langu watatoa pepo. Kwa kutoa pepo sio issue unakaa muda fulani masaa mangapi kwenye maombi. Ndio maana wengine hata hapa mapepo yakianguka, dada zenu wa kazi wakianguka mapepo, mnaanza kumpigia simu mchungaji aje kuwaombea. Na mmesema mmeokoka. Why? Kwa sababu hamjui kwamba swala la kutoa pepo ni swala la imani. That's faith. Anasema kila atakayeamini Injili, ishara hizi zitafuatana naye, atatoa pepo kwa jina langu. Kwa pepo limeanguka, ilikuwa pepo. Sema tu katika jina la Yesu, toka. Linatoka. Imani, imani ni nini? Kuwa na hakika. Basi una uhakika kwamba ukisema kwa jina la Yesu pepo linatoka? Kama ni ndio, utakaposema popote pepo linatoka. Sio swala umekaa kwenye maombi masaa 10. Sio swala eti wewe ndo unafunga siku 50, siku 90 ili uje kutoa pepo. No, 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 no. Yaani kwenye ulimwengu wa roho, kwenye lenki za ulimwengu wa roho, upande wa giza, pepo ndio lenki ya mwisho kabisa. Ndogo kabisa. Ndogo. Naongea maandiko, ipo kwenye Biblia yako. Anasema kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, si ndio? Wakuu wa giza, si ndio? Mwishoni kabisa anasema hivi, majeshi ya mapepo wabaya. Yaani mapepo ni kitu cha mwisho cha kupuuza. Kila mmoja hapa kena misha inabidi atoe pepo. Mwambie jirani yako kenaga misha nayo utoe pepo. Glory to Jesus. Mmekaa darasani mnasoma, joto limekuwa jingi, mtu kaanguka degedege. Mnaogopa. Mnaweza kumpigia mwenyekiti. Wewe si umemwamini Yesu wewe? Ishara hizi zitafanana na hao waaminio. Kwa jina langu unatoa pepo hilo degedege. Kwa jina la Yesu toka. Degedege linatoka. Kama mtu anaumwa, anasema mteka mikono juu ya wagonjwa, utapata afya. That is a, yani lenki ya kawaida ya kila mwamini. Kwa mpimi mchungaji kwa pepo anazotoa. Tumeelewana watu wa Mungu? Umpimi mtumishi kwa pepo anazotoa. Yaani pepo sio jukumu la mchungaji. Pepo ni jukumu la kila anayemwamini Yesu. Kuponya sio jukumu la mchungaji. Kuponya ni jukumu la kila aliyemwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Glory to Jesus. Ila when we talk about the power of God, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu ni kwa ajili ya kufanya kazi za Mungu. Nguvu za Mungu ni kwa ajili ya kumuonyesha Mungu. Sasa Mungu hatumuonyeshi kanisani.
Mungu tunamuonyesha tukaenda sokoni. Mungu tunamuonyesha tukaenda darasani. Kule ndio Mungu anatakiwa aonekane. Kule ndio Mungu anabidi atukuzwe. Kule ndio Mungu anabidi asifiwe. Kule sio kanisani. Kanisani is just a power station. Tunakuja kanisani kama kujaza tu mzigo. Umeelewa? Tukienda mtaani sasa ndio tunaenda kufanya matendo. Kuna mtu ananielewa hapo? Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu za Mungu hazikuwa designed kwa ajili ya matumizi ya kanisani peke yake. Sawa? Yaani Mungu alikuwa ameweka hivi. Aliwatoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa walimu, wengine kuwa wachungaji. Waefeso hiyo 4:11, si ndio? Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, si ndio? To equip the saint, to equip the saint. Okay? After being equipped, you have to go there to provide solutions. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Ninachokifanya muda huu na redefine power of God kwa namna ambavyo mmeizoea. Kwa sababu ni hata kama nikifundisha siku zote sita, alafu wewe kati ya kichwa chako ukisikia nguvu za Mungu unawaza pepo, ukisikia nguvu za Mungu unawaza tu mtu kuhubiri, ukisikia nguvu za Mungu unawaza tu mtu kuponya, maana nitakuwa sijafanya chochote cha maana. Alafu hata hizo kingdom realities hamtaziona. Hebu muulize jirani yako, kwani hizo kingdom realities ni zipi? Muulize jirani yako. Unajua tunaweza tukawa tunazungumza kitu ambacho hatukijui sisi wenyewe. Hebu muulize mwingine, kwani hizo kingdom realities ni zipi? Hebu kaa, hebu jiulize hilo swali. Kwani tunaposema kingdom realities ni zipi? Aya, kwa kingdom realities ni pale ambapo tutakapokuwa tunakuja fellowship na pepo zitakuwa zinatoka. Ndio maana kingdom realities. Kwa kingdom realities ni pale ambapo tutakuwa tuna healing services. Tutaanzisha ibada mpya za uponyaji humu kanisani. Ndio kingdom realities. Nataka utafakari kama msomi. Tumeelewana wasomi? Tumeelewana wasomi? Nataka utafakari kama nani? Kama msomi. Tukisema uhalisia wa mambo ya ufalme wa Mungu, hayo mambo ya ufalme wa Mungu yenyewe ni yapi? Umeelewa eh? Sasa ukishajua hayo mambo ndio utakubaliana mimi ninachokwambia kwamba huu ufalme hauwezi kutenganisha na nguvu. Nakupa andiko jingine, Wakorintho wa kwanza 4:20. I'm still cementing my foundation. Nataka ni ukaze zaidi msingi wangu. Yaani nataka kila mmoja hapa atoke aseme I need the power of God. Nahitaji kutembea na nguvu. Nahitaji kuwa na nguvu. Nahitaji kuwa na nguvu. Kwani wakiuliza wewe ni mchungaji? Ah, mimi sio mchungaji. But I just need the power of God. Umeelewa? Wakiuliza, kwani wewe ni nani? Wewe ni mwinjilisti mpaka unahitaji nguvu za Mungu? Ah, mimi sio mwinjilisti. I'm just a botanist. But I need the power of God. What the Bible says. Tusome kwa sauti wote, tusome kwa sauti. Wote tusome kwa sauti. 1 2 3. Ehe. Ehe. Kwa hiyo ufalme wa Mungu sio wa story. Ufalme wa Mungu sio wa maneno maneno. Ufalme wa Mungu sio vitu vya kubishana tuweke debate. Ufalme wa Mungu uko hivi. Aha. Basi tujenge madhabahu. Mungu atakayejibu kwa moto, huyo ndio Mungu. Huo ndio ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu uko hivi. Aha, tuone sasa. Mimi na wewe nani atapata hii kazi? Ufalme wa Mungu uko hivi. Wote mnauza phone accessories, si ndio? Wewe umeokoka na jamaa mnamjua pembeni hajaokoka. Ufalme wa Mungu uko hivi. Sasa tuone nani atakayeuza. Juana sana. Kwa ufalme wa Mungu haupo katika neno, haupo katika maneno maneno, haupo katika story story. Ufalme wa Mungu upo katika nini wazee? Upo katika nguvu.
Kwa hiyo huwezi kuzungumza habari za ufalme wa Mungu ukaacha nguvu. Huwezi. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. And the good news is, the Bible says, msiutafute ufalme wa Mungu huku na huku. Ufalme wa Mungu upo ndani yenu. Ufalme wa Mungu uko wapi? Uko ndani yenu. Kila aliyempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, ufalme wa Mungu upo ndani yake. Kwa hiyo wewe kama mtoto wa Mungu hautaki upate kazi ili upate kazi tu. Wewe unataka kazi ili ushow ufalme wa Mungu. Wewe mtoto wa Mungu haufanyi biashara ili tu uuze. Wewe mtoto wa Mungu unafanya biashara ili ushow ufalme wa Mungu. Unaelewa? Wewe mtoto wa Mungu hautaki tu kufaulu ili mradi ufaulu. Wewe unataka kufaulu ili ushow ufalme wa Mungu. Glory to Jesus. Tumeelewana? Tukifahamu hili ndugu zangu, tutaleta uamsho kwenye nchi yetu. Mimi kitu kikubwa kinachoniuma ni kwamba kuna wabunge wengi wana majina ya Kikristo, kuna mawaziri wengi wana majina ya Kikristo, lakini hakuna hata mmoja anayesimama kwa ajenda ya Mungu hapa Tanzania. Hakuna hata mmoja, au waliopo wachache, 1% 2% wanaosimama kwa ajili ya kazi ya Mungu hapa Tanzania, lakini wana majina ya Kikristo. Lakini wameapa kwa Biblia hii, walivyokuwa wanaapishwa, wanakula viapo vya kuwa wabunge, wanakula viapo vya kuwa mawaziri, wanasema mimi fulani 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 fulani, ameshika Biblia. Lakini ukimwambia ehe, makanisa mangapi umejenga? Unajua mshahara ambao anapokea mbunge? Unajua marupurupu anapokea mbunge? Unajua mshahara anapokea waziri? Eh? Lakini waulize makanisa mangapi umejenga? Maanake there are people ambao tu they are just Christian by names, but they don't carry any Christian agenda. They don't carry any kingdom agenda. Because they don't know kwamba inside of their heart Mungu ameweka pale ili wauonyeshe ufalme wake. Na kuna wengine waliomba mpaka maombi makanisani kwao, waliomba maombi kwa wachungaji wao, waombee ili washike hizo nafasi za utawala, lakini wanajikuta wakifika pale wanashindwa kumuonyesha Mungu wao. Why? Ufalme wa Mungu upo katika maneno, upo katika nguvu. So they lack power to show forth the kingdom of God wakiwa kwenye political position. Kwani Wakristo wangapi ambao ni walokole kabisa ili wanashindwa kumuonyesha Mungu ofisini kwao? Ni Wakristo wangapi ambao ni walokole kabisa ili wanashindwa kuescape majaribu yanapowakuta kwenye masomo yao? Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Tumeelewana? Biblia inaposema, wengi mnapenda sana ile andiko kwamba sisi ni wafalme na makuhani. Hakuna mfalme kama hakuna ufalme. Inaanzaga ufalme kwanza, ndio anakuja mfalme. So if you accept kwamba wewe uliye ndani ya Kristo ni mfalme, si ndio? The first thing ambayo unatakiwa uaccept ndani yako na ufalme wa Mungu. Anasema kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 10. Anasema hivi, nao waimba mwombe wakisema, wastahili wa kutoa kitabu hiki na kuzifungua mihuri zake, kwa maana ulichinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, watu wa kila taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani. You made them to be kings and priests. You cannot be a king without a kingdom. It has to start with a kingdom, followed with a king. Kwa kama unakubali wewe Kristo amekufanya kuwa mfalme, sababu ni hii, alikupa ufalme wake na uliupokea. Oh, kwani kuokoka ni nini? Kuokoka ni nini? Kauli ya kwanza ya Yesu kuihubiri, anasema hivi, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hiyo tunaokoka ili kupokea ufalme wa Mungu. Hatuokoki tuende mbinguni. Mwambie jirani yako hatuokoki tuende mbinguni. Hajasikia, mwambie kwa sauti, mwambie hatuokoki tuende mbinguni. Maana kuna mtu yuko hapa ananisikiza akili yake yote anaanza kwenda mbinguni tu. Na ni msomi anasoma. Tumeelewana? Tunaokoka ili kuupokea ufalme wa Mungu.
Ambao taifa la Israeli waliukataa. Anasema alikuja kwa walio wake ambao ni Wayahudi, sawa? Walio wake wakamkataa, bali wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Swali ambalo Petro na mitume walimuuliza Yesu baada ya ufufuo kwenye Matendo sura ya kwanza mstari wa 6, anasema, je, ni wakati huu ambao umekuja kurudishia Israeli ufalme? Kwa sababu gani? They didn't know kama ufalme ulishakuja. Hapo angalia Yesu alivyojibu. Hakujibu kwa habari ya ufalme. Akamwambia, lakini nyinyi mtapokea nguvu. Issue ya nguvu inaanzia hapo. Glory to Jesus. Nadhani wanawekea maandiko. Mimi naona muda sina wa kuangalia huku na huku. Wangapi tunaelewana mpaka hapa? Nani ananielewa kidogo concept yangu? This is the concept ya watu wa Mungu. Sawa? Kila aliyeokoka unaokoka ili kupokea ufalme wa Mungu ndani yako. Sawa? Kwa hiyo kama umeokoka, ndani yako una ufalme wa Mungu. Huo ufalme wa Mungu, Mungu ameweka ndani yako ili uweje? Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Hapa kwenye medicine, hapa kwenye engineering, hapa kwenye IT, hapa kwenye computer science, hapa kwenye agribusiness, hapa kwenye accountants, hapa kwenye kozi unayosoma. Ufalme wako uje. Sasa wengi wanadhani ufalme wako uje ni maombi tena. My God, listen. Ile sala Yesu alifundisha kabla hajafa msalabani. You don't know that. Yaani wanafunzi wake walimfuata siku moja Yesu akamwambia, Yesu, tufundishe kusali kama Yohana aliwafundisha wanafunzi wake, si ndio? Mimi siwezi kukufundisha zaidi ninachokijua. Unaelewa? Siwezi kukufundisha zaidi ya ninachokifanya. Unaelewa? Kwa hiyo Yesu akamwambia hivi, ndugu zangu, this is how I pray. Mkionaga nataka kuomba Getsemane, I pray in this manner. Yeah. One of the mistake ambao Wakristo wengi tumeipata ni hiyo. Wengi tunadhani Yesu aliwaambia wanafunzi wake waombe vile alivyosema. In English it says pray in this manner. Pray in this manner. In this manner therefore pray. Lakini sisi sasa tumefanya haya ndio maombi yetu. Tena kabisa tunafanyaga fellowship. Tusali sala ya Baba yetu. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. It looks spiritual but very ignorant. Kuna vitu vingi sana vinaonekana vya kiroho lakini are very ignorant. Yaani kama Mungu akituangalia kule mbinguni anatuona kama channel ya the comedy. Hawa jamaa wanafanyaje hapa? Therefore, in this manner, therefore pray in this manner. Hajasema pray like this. In this manner. Maana huu ndo moyo wa Yesu. Moyo wa the heartbeat of Jesus was into bringing the kingdom of heaven down here on earth. Umeelewa? Umeelewa? Moyo wa Yesu ulikuwa ni kuleta ufalme wa Mungu hapa duniani ili weje mapenzi yake yatimizwe hapa. Sasa mapenzi yake hayatimizwi kama Biblia inasema hivi, ufalme usipofitinika juu ya ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hauwezi kusimama. Ili ubadilishe mfumo ni lazima uwe ndani ya mfumo ili ubadilishe mfumo. Huwezi ukauleta ufalme wa mbinguni kwenye siasa ukiwa nje ya siasa. Na ndio kitu ambacho kimedanganya Wakristo wengi sana. Inafika wakati wa uchaguzi hawaendi kuchukua fomu la kugombea. Ila watakwambia tunakaa tunaomba ili Mungu atupe kiongozi sahihi. Kiongozi sahihi atatoka wapi kama nyinyi watu wa kanisani hamjaenda kuchukua fomu la kugombea? Eh? Si ndio jambo mnaolipenda nyinyi? The easiest way of Christian is to pray. Yaani kazi nyepesi ya Kristo ni kuomba.
But not to take responsibilities, not to take the action, not to take the position. Kitu chepesi unachokiona ni kuomba, ila kuchukua majukumu. Glory to Jesus. Hallelujah. Kwa hiyo yani huwezi kubadilisha mfumo, ndugu zangu, ndugu zangu. Mungu ana matarajio makubwa sana na wewe. Mungu ana ndoto kubwa sana na wewe. Yaani kuna wakati hutakiwi kukata tamaa. Kwa sababu gani? Sio kwa sababu mambo sio magumu. Hutakiwi kukata tamaa sio kwa sababu wazazi wako wanakutegemea. Hutakiwi kukata tamaa kwa sababu Mungu ana mpango mkubwa sana na wewe. Sema Mungu ana mpango mkubwa sana na mimi. Sema Mungu ana mpango mkubwa sana na mimi. Wengine mnashangaa afya zenu sio sawa, mkiingiaga semester nzima almost kama mnaumwa umwa, ila yui mnafaulu faulu tu, mnapita pita tu, mnadhani ni rahisi. Mungu ana mpango na wewe my friend. Mungu ana mpango na wewe. Ndio maana kuna mahali anakuvusha tu ufaulu uende, usikwame. Kuna mahali hela inapungua anaileta tu ili usikwame uende, kwa sababu Mungu ana mpango na wewe. Ila hao watoto wa Mungu ambao Mungu ana mpango nao sasa, ambao wako leo hii UDSM, wanasoma degree ya nini? Wanasoma sijui bachelor ya nini? Wanasoma diploma sijui ya nini? Wanasoma sijui masters ya nini? Wao hawana hata mpango. Yaani wao maisha yao are very simple. Hawana hata mpango. Wakiamini mabadiliko yatatokea kwa sababu ya maombi yao. Wakiamini mabadiliko yatatokea kwa sababu ya komenti zao kwenye social media. Wanadhani mabadiliko yatatokea kwa sababu watakaa vijiweni na kuisema vibaya serikali. Ngeukie jirani yako mwambie shame upon you. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Ufalme wa Mungu uko ndani yako ili mapenzi yake yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa kule mbinguni. Ufalme wa Mungu upo ndani yako ili mapenzi yake yatimizwe kwenye kilimo hapa duniani kama yanavyotimizwa kule mbinguni. Ufalme wa Mungu uko ndani yako ili mapenzi yake yatimizwe kwenye agriculture, kwenye IT. Mtoa Yesu na kila muaminie aweze kuyaleta mapenzi yake hapa duniani. Yes. Mungu hata, yani Yesu akija tena anakuja kulinyakua kanisa lake. Kwa never think there will be a time Mungu atashuka kuibadilisha Tanzania. Never think there will be a time Mungu atashuka kuja kuwashushia bei ya mafuta. Hamna. Hamna. Hakuna siku ambayo Mungu atashuka atakuja kuwashushia bei ya mafuta. Haipo. Anahitaji watu ambao wataingia kwenye oil refinery. Watakuwa na guts za kusema kwamba hii biashara mafuta nataka niifanye. Tanzania imetuambia kuna gesi, kama kuna gesi mafuta yapo. Tunataka tuje na big investment za oil refinery ili tuweze kutengeneza big plants here Tanzania, tuchakate mafuta yetu wenyewe ili bei ya mafuta ishuke Tanzania. Kikubwa mnachoweza ni kulalamika instead of thinking solutions. Yaani ni hasara kubwa sana. Wakristo kama hivi vijana wasomi wa degree wa masters, alafu wote mtazamo wao ni kulalamika. Wote mtazamo wao ni wanamsubiria mkombozi. Wote mtazamo wao wanamsubiria fulani alete mabadiliko. Alafu ni vijana wa Kristo wameokoka na ni wasomi. Hapo wanakaa eti mahali wanasubiria fulani alete mabadiliko. Yani that is the greatest loss. This year, as for you, is the year to live in the kingdom realities. Kingdom realities. Ufalme wa Mungu uko ndani. Sema ufalme wa Mungu uko ndani yangu. Sema ufalme wa Mungu upo ndani yangu. Ili niyatimize mapenzi ya Mungu hapa duniani kama kule mbinguni. Yes. Sasa hiyo mapenzi ya Mungu hayako general. Mapenzi ya Mungu yako specific. Mapenzi ya Mungu ni mahususi. Kuna mapenzi ya Mungu kwenye eneo la ndoa. Kuna mapenzi ya Mungu kwenye eneo la malezi. Kuna mapenzi ya Mungu kwenye eneo la masomo. Kuna mapenzi ya Mungu kwenye eneo la elimu. Kuna mapenzi ya Mungu kwenye eneo la fedha. Kuna mapenzi ya Mungu kwenye eneo la siasa. Kuna mapenzi ya Mungu kwenye eneo la serikali. Kuna mapenzi ya Mungu kwenye eneo la uhandisi. Kuna mapenzi ya Mungu kwenye wizara ya ujenzi. Kuna mapenzi ya Mungu kwenye kila eneo. Do you understand? Do you understand? Mapenzi ya Mungu yapo kwenye kila eneo. Hayawezi kutimia kama watoto wa Mungu hawapo kwenye hayo maeneo. Umeelewa? Umeelewa? Kwa hiyo kuna ile individual level, sawa, ya kuona kingdom realities, individual level, yani mapenzi ya Mungu kuhusu afya yako, mapenzi ya Mungu kuhusu uchumi wako, mapenzi ya Mungu kuhusu ufaulu wako, mapenzi ya Mungu kuhusu maendeleo yako, mapenzi ya Mungu kuhusu hatima yako ya kindoa, mapenzi ya Mungu kuhusu uzazi kwenye familia yako, mapenzi ya Mungu kuhusu mambo yako wewe as individual. Okay? That we call realities of the kingdom. Kwa hiyo kama kuna tafsiri mko mnaitafuta ya kingdom realities, ni kingdom realities ni mapenzi ya Mungu. Ukisema kuhusu uhalisia wa ufalme wa Mungu, si ndio? Maana unataka uzungumze kuhusu mapenzi ya Mungu. Kwa sababu ufalme wake ukiwepo, the next thing ni mapenzi yake. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Sasa ikishatoka kwenye individual level, haitakiwi kuishia hapo. Kwa sababu God is too big just to deal with your small life. Umeelewa? Yaani Mungu ni mkubwa sana. Eti wewe kwenye maombi yako yote unayoomba kila siku, Baba naomba hela, Baba naomba vocha, Baba naomba nauli, Baba naomba gari, Baba naomba ada, Baba naomba chakula, Baba naomba nguo, Baba naomba. Yaani wewe you can, yani I can just say it is abuse of God. Unamuabuse Mungu. God is too big every time just to consider yourself. God is too big every time to be self-centered when you think about him, when you worship him, when you pray to him. Yani you all think about yourself. You all think about yourself. Ehe, nivae nguo, ehe, niwe na nauli, ehe, niwe na hela chakula, ehe, niwe siyo na simu nzuri, ehe, niwe na nyumba nzuri, ehe, nioe, niolewe, nilipe ada, nilipie ada watoto wangu. God is too big kuishia kumtumia hapo. Na ubaya wa Kristo wengi sana pia ndo wameishia hapo. Umeelewa? Yaani Wakristo wengi sana tukisema hapa tuombe, 90% ya maombi yetu yote yanatuhusu sisi tu. Yaani anakuhusu wewe kama wewe. 90% ya kila mmoja. Tuombe sasa hivi hapa. Kila mmoja hapa atashughulika na la kwake. Atashughulika na la kwake. Atashughulika na la kwake. Na ushukuru Mungu kwa sababu ni mimi niliwafundisha nyinyi. Ili uwe Mungu akubariki. Sababu moja hapo, anataka uwe baraka. Alimwambia Ibrahim hivyo, ambaye ni baba yetu wa imani. Anamwambia nakubariki wewe ili uwe nani? Uwe baraka. Umeelewa? Kwa hiyo kwa nini mtumishi wa Mungu Pastor Tony juzi alikuwa na challenge. Alikuwa anauliza, ni nani hapa, labda na mimi niulize. Ni nani hapa anamfahamu bilionea yoyote Mkristo ndani ya nchi ya Tanzania? Nani anamfahamu bilionea Mkristo? Umeona ulikuwa unapata shida kwanza eh? Mimi mwenyewe nawafahamu wawili tu. Yaani mwenyewe na ujanja wangu wote. Nawafahamu hawa ambao ni mabilionea alafu ni Wakristo. Huyo mmoja namjua kabisa hapa swala ya Mungu anatoaga sana. Najua ulikuwa unamkumbuka mengi, mengi ameshakufa. Achana mengi. Kuna mwingine sasa hivi yupo. Wapo kama wawili. Kuna mmoja anaitwa Dr. Hans Macha Wajina. Angalia na majina basi ya kuita watoto zako, au sio? Na mwingine anaitwa Deogratias Marandu. Huyu Dr. Hans Macha anamiliki 10% ya hisa za CRDB. Kwa mtu anafahamu hisa za CRDB imefikia sasa hivi trilioni 7 eh? Si ndio eh? 9, I mean 10% ya trilioni 7. Just one man anamiliki. Yaani anakula fungu la 10. La hisa za CRDB. Glory to Jesus. Dr. Hans Macha. Na mwingine Deogratias Marandu ndo anamiliki hizi mnaziita Kado Exchange. Mnafahamu hizi Kado hizi eh? Yeye anamiliki 1% ya hisa za CRDB.
Trilioni 7 asilimia 1 yake ni ngapi? Bilioni 71. Yaani kuna mtu ana bilioni 71 imekaa tu mahali. Alafu hata haitumii. Ila angalia wewe 200,000 yako uliweka imwekeza. Kila muda unaichungulia chungulia. Hivi hivyo. Hivi hivyo. Na mwingine ambaye namfahamu watatu, Davis Mosha. Yes, ni Mkristo ambaye pia ni bilionea. Are very few. My point is, are very few. Kwa nini are very few? Kwa sababu Wakristo wengi hatujabeba ajenda ya ufalme. My friend, hatuwezi kuona realities of the kingdom of God without carrying the kingdom agenda. Do you understand? Hatuwezi kuona the realities of the kingdom of God without carrying the kingdom of agenda in our heart. Anasema nitaka niwapige kesho hiyo. Kesho kuna unyama fulani hivi na leo nilikuwa nakuja kucement kwenye nguvu za Mungu. Na maneno mambo mengi. Kesho ninawapiga kitu kimoja hivi matata. Anakwambia hivi, bali nyinyi tafuteni kwanza ufalme wangu. Ni andiko ambalo watu wengi sana walielewi maana yake. Bali nyinyi tafuteni kwanza nini? Na haki yangu, na hayo mengine yote mtazidishiwa. My friend, realities of the kingdom of God are additional in nature. Additional in nature. Yaani uhalisia wa mambo ya kimungu yanakuwa katika nyongeza. Si kuna mtu ananielewa? Si kuna mtu ananielewa? Yaani ukitaka uone uhalisia wa mambo ya kimungu, si ndio? Yaani the real thing of the kingdom hautaki kuzipursue. They come as addition. Wewe pursue kingdom agenda. Oh. If you want to see kingdom of realities, pursue kingdom of agenda, because kingdom realities are additional. Nitoe mfano gani? Niseme hivi. Niseme unaenda kwa mfano kununua gari, si ndio? Unaambia bwana njoo ununue gari hapa Mitsubishi Outlander ni milioni 43. Sawa? Umeelewa mpaka hapo? Wanakwambia tunakufanyia na registration. Sawa? Tufanye registration ndio? Haya. Na kitu gani kingine unaweza kufanya? Okay, let's say registration. Wanafanya registration ya kila kitu, si ndio? Alafu anakwambia hivi, tunakupa na full tanki bure. Kiuhalisia full tanki ulitakiwa ulipie wewe. Wewe umekuja kwangu mimi kununua gari, si ndio? Mimi kikubwa naweza kukusaidia usajili wa hiyo gari na nini na vitu vingine vidogo vidogo, upate ile kadi yako ya gari, si ndio? Lakini kwa habari ya kukujazia mafuta inategemea na muuzaji wa hayo magari sasa, ofa yake atakayoitoa. Wengine wanakujazia full tank, wengine hawakujazii. Umenipata hapo? Kuna mtu ananielewa huko nyuma? Kuna mtu anaelewa huko wazee? Mwingine ukienda kununua kwake magari, ekaa dealer, mwingine anakuwekea full tank. Mwingine kaa dealer, mwingine akuwekee full tank. Lakini watu wanauza gari aina hii, aina moja. Kwa ile full tank ni additional, ni offer. Kwa hiyo hizi kingdom realities tunazotaka tuzi experience mwaka huu, si ndio? Sio vitu vya kusema kwamba tunavipursue. Hizi ni offer. We have to pursue the kingdom and the rest will be added. Oh my God. Oh my God. Kuna mtu amenielewa? Yani, pursue the kingdom. If you get the kingdom, you will get its reality. Huwezi ukataka reality zake na ufalme una. Huwezi ukataka gari full tank na hujanunua kwangu. Just imagine yule mtu anayetoa offer. Jamani, ukinunua gari kwangu nakupa na full tank. Alafu na mwingine anakuja tuna gari yake nyingine. Oya, nasikia unatoa offer ya full tank. Bwana Yesu asifiwe wazee. Atamwambiaje? Ni kweli natoa offer ya full tank, lakini kwa wale tu wanaonunua gari kwangu.
Kwa hiyo ukilipata gari kwangu unapata full tank. Ni kweli Mungu anatoaga afya njema bila kuumwa mwaka mzima, ni kweli, ila ni kwa wale tu walio kwangu. Ukinipata mimi umepata na afya njema pia. Ni kweli Mungu anatajirisha, anatajirisha bila struggle, ni kweli, lakini kwa wale tu walio kwangu. Ukiwa kwangu, ukiwa na ajenda yangu, na utajiri pia nakupa. Kuna mtu ameelewa hiyo mathematics? Kuna mtu ameelewa hiyo mathematics? Ni tofauti na kwa mganga. Kwa mganga mtu anaweza akaenda tu, nataka utajiri. Unaelewa eh? Ila asiuchukue uganga. Lakini kwa Mungu ni ngumu sana kupata utajiri bila kuchukua uungu. Ni ngumu sana kupata utajiri bila kuchukua ufalme wake. Ni ngumu. Kwa hiyo ukitaka utajiri wake, chukua ufalme wake, alafu utapata utajiri wake. Kwa Mungu ni ngumu sana. So, Mungu, mimi nataka tu nguvu zako. Niwe tu na upako. Hii nifanye show off. Yaani kila mtu ambaye nikamgusa pepo litoke. Kila nikifika sehemu kama Petro, kivuli kiangushe watu. Haiko hivyo. Wewe utakuwa kama Simoni mchawi. Mnakumbuka Simoni mchawi? Alimwambia Petro, Bwana, naomba uniuzie huo mzigo. Akamwambia toka, Mungu akukemee. Unadhani kipawa cha Mungu unaweza kukinunua kwa fedha? Ndio anasema. Kwa Mungu atuvipate vitu vyake kwanza. Oh, niweke hivi. Kabla hujautaka mkono wa Mungu, utake uso wake kwanza. Utake uso wake kwanza. Onana naye kwanza, ndio utapata vilivyo kwenye mkono wake. Do you get it? Do you get it? Nani amenielewa? Umeelewa hiyo formula? Mpate yeye kwanza. Ukimpata yeye, unapata mkono wake. Ukimpata yeye, unapata hela yake. Ukimpata yeye, unapata furaha yake. Ukimpata yeye, unapata vitu vyake. Mpate yeye kwanza. Glory to Jesus. Oh, leo imekuwa nzuri sana. Wakama wamefurahia siku ya leo. So kesho, leo nilikuwa naweka msingi kwamba popote panapozungumzwa habari ya ufalme wa Mungu, nguvu za Mungu zipo hapo. Kwa hiyo ukisema kwamba unataka uone uhalisia wa ufalme wa Mungu, maana yake wewe unataka uzione uhalisia wa nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Na nikakwambia hii sasa, na just to summarize, okay? Na nikakwambia kwamba nguvu za Mungu ni kwa ajili ya kuzifanya kazi za Mungu. Umeelewa? Tumeelewana eh? Nguvu za Mungu ni kwa ajili ya kuzifanya kazi za nini? Sasa kazi za Mungu haziishii tu madhabahuni, haziishii huduma tano peke yake. Kazi ya Mungu kwani ni nini? Kazi ya Mungu ni mapenzi yako yatimizwe hapa duniani. Sawa? Hajasema kanisani. The good thing, Yesu hakusema mapenzi yako yatimizwe kanisani. Yesu hakusema mapenzi yako yatimizwe wapi? Kanisani. Alisema mapenzi yako yatimizwe wapi? Duniani. Kwa hiyo duniani huko ndo tuna wahandisi, duniani huko ndo kuna wahasibu, duniani huko ndo kuna wafanyabiashara. Kwa hiyo kazi ya Mungu, nguvu za Mungu ni kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ni ipi? Ni kuyaleta mapenzi yake yatimizwe kwenye biashara, yatimizwe kwenye taifa, yatimizwe kwenye wizara. Do you understand? Understand? Nazipangilia notes zangu hapo ili mnielewe, si ndio? Kitu kingine nilichowaambia si cha nne, nikasema hivi, realities of the kingdom of God are additional package. Okay? Kwamba you have to get the kingdom first and realities shall be added. Umenipata eh? Kwa hiyo vitu vyote vilivyopo ndani ya ufalme wa Mungu hautavipata bila kupata huo ufalme kwanza. Lazima upate huo ufalme kwanza. Mengine yote kuhusu ufalme unazidishiwa. Hauyatafuti, hauyaombi, haufungi ili uyapate, unazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeelewana eh? Na nikaongezea nikasema hivi, haya mapenzi ya Mungu ambayo ndio realities, si ndio? Yana individual level, si ndio? Ya maisha yako ya kawaida, alafu yana level ya kugusa maisha ya wengine. Sawa? Kwa hiyo utaziona realities of the kingdom of God as per the range ya wewe umetaka uzione mpaka wapi. Ukitaka kuziona kwenye maisha yako utaziishia kwenye maisha yako. Lakini ukitaka kuziona, Mungu anataka iwe hivyo duniani, amesema. Kwa hiyo hazitakiwi kuishia tu chumbani kwako. Hazitakiwi kuishia tu nyumbani kwako. Amesema duniani. Tumeelewana? Kwa hiyo inabidi ziende outside.
Ziende wizarani, ziende kwenye serikali, ziende kwenye chama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu wewe ndio Mungu anakutegemea, anakuandaa, ana mpango na wewe uje kuyaleta mapenzi yake hapa duniani. Kwa hiyo usije ukakaa hapo unanisikiliza jioni hii, usiku huu, ukadhani kwamba kuna mtu mahali fulani atakuja kuibadilisha Tanzania. Usije ukakaa hapo ukadhani kuna mtu atakuja kuishusha bei ya mafuta. Usije ukakaa hapo ukadhani kuna mtu atakuja kutatua tatizo la ajira. Usije ukakaa hapo ukadhani kuna mtu atakuja kuboresha sekta ya afya. Do you understand, my friend? Huyo mtu ni wewe sasa. Sema huyo mtu ni mimi. Sema huyo mtu ni mimi. Sema huyo mtu ni mimi. Haleluya. Mungu abariki sana, tuonane kesho. Amen.